Ningependa kukaribisha tena katika mafunzo yetu haya ya YouTube, na kama utakuwa ni mgeni au utakuwa na mara yako ya kwanza kuweza kuhudhuria masomo haya au mafunzo haya ambayo huwa tunatoa haswa kwa ajili ya vipindi vyetu vya YouTube channel, ningeomba uweze kusubscribe katika channel yetu, lakini vile vile ningekuomba uweze kushare na wenzako ili waweze kunufaika na hiki ambacho wewe pia unanufaika nacho kwa siku ya leo. Na bila kwenda mbali, somo la leo nataka tuende kuzungumzia mambo manne muhimu kwa ajili ya mafanikio ya mjasiriamali yoyote yule, kwamba ni mambo gani manne ambayo ni muhimu mjasiriamali yoyote yule kuweza kuyazingatia ili yaweze kumsaidia kupata mafanikio ambaye anahitaji kwa kitu ambacho ameweza kukianzisha. Nadhani sisi kama wajasiriamali bado tuna changamoto kubwa sana ya kuweza kujua ni vitu gani muhimu kuweza kuvizingatia katika mambo ambayo tunaweza kuyaanzisha ili tuweze kufanikisha au ili tuweze kutimiza ile picha ambayo tulikuwa nayo mwanzo tulipokuwa tunaanza jambo letu. Ni changamoto ambayo inakumba wajasiriamali wengi sana, ni changamoto ambayo inakumba wafanyabiashara wengi, lakini sana sana unakuta kwamba ni mtu unaanza jambo fulani bila kujua ni vitu gani ambavyo ni muhimu kuweza kuvizingatia. Kwa hiyo wewe kama ni mjasiriamali, wewe kama ni mfanyabiashara, presentation hii ni muhimu sana kuweza kuisikiliza kwa makini na uweze kunote pembeni kwamba ni mambo gani ambayo unataka kuweza kuweka akilini kwako katika jambo lako ambalo unalifanya, au ni vitu gani sana sana ambavyo unataka kuweza kuvizingatia ili mwisho wa siku uweze kufikia katika lengo ambalo umeweza kujipanga katika jambo lako. Kwa sababu wengi wetu tunaanzisha vitu lakini haifiki mwisho. Wengi wetu tunaanzisha mambo fulani na tunakuwa na maongezi mazuri sana kwamba mtu akikuuliza una malengo gani ya kitu ambacho unakifanya, unaweza ukakielezea vizuri sana. Lakini baada ya miezi 6, miezi miwili, mtu yule yule akija kuuliza, unaweza kumjibu kwamba nimeacha, au unaweza kushangaa kwamba umeacha kufanya ile jambo ambalo ulimwambia vizuri kabisa kwamba unataka kutimiza jambo fulani katika jambo lako. Lakini changamoto kubwa ni kwamba wengi hatujui, hatuna mwongozo wa kuweza kutusaidia ni mambo gani ambayo ni muhimu ambayo tunapaswa kuweza kuyazingatia. Bila kupoteza muda, ni mambo gani sasa hayo manne ambayo kama wajasiriamali, kama wafanyabiashara tunapaswa kuweza kuyazingatia katika shughuli zetu ili mwisho wa siku tuweze kutimiza malengo tulionayo katika shughuli ambazo tunazifanya? Ni mambo gani hayo? Kuna mambo manne ambayo unaweza kuandalia na kuweza kufundisha katika siku ya leo, na ni muhimu kuweza kuyazingatia ili mwisho wa siku uweze kutimiza malengo uliokuwa nayo katika jambo ambalo unalifanya. Na vitu hivi sio ni vitu ambavyo viko theoretical, hapana, vitu ambavyo viko practical, na ni vitu ambavyo ukiamua kuweza kuifanyia kazi katika shughuli ambazo unazifanya, lazima utapata yale matokeo ambayo unaona kwamba unapaswa kuweza kuyapata katika kitu ambacho unakifanya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi ningependa kusisitiza uweze kukizingatia ili mwisho wa siku uweze kupata mafanikio kitu ambacho unakifanya ni upendo unachokifanya. Penda unachofanya. Na hii ni changamoto kwa wajasiriamali wengi sana ambayo inasababisha kwamba wanashindwa kuweza kupata mafanikio ambayo wanahitaji katika maisha yao, kwa sababu mambo mengi ambayo unakuta wanafanya sio mambo ambayo wanayapenda. Lakini unakuta kwamba wanafanya yale mambo kwa sababu wameona mtu fulani anafanya. Tunasema tunafanya vitu ambavyo ni vya kufuata mkumbo, sio vitu ambavyo tunavipenda, sio vitu ambavyo tumeona jambo fulani ambalo tunaweza tukalitimiza ndani yake. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tunashindwa kuweza kufikia yale mafanikio ambayo tunahitaji kwa sababu vitu ambavyo tunavifanya hatuvipendi, kwa sababu tunafanya vitu kwa msukumo wa watu wengine, au tunafanya vitu kwa kufuata mkumbo wa watu wengine. Kitu ambacho kinatusababisha unakuta kwamba miaka nenda rudi, miaka miwili, miaka mitatu, umejiwekea malengo kwamba kitu kile ambacho nakianzisha nataka kiweze kunipatia matokeo haya na haya na haya. Lakini mwisho wa siku unajikuta kwamba haupati yale matokeo kwa sababu kitu ambacho unaifanya ni kitu ambacho hukipendi. Ni kitu ambacho wewe unatafsiri msukumo au mhemko ulioanza nao kama ni kupenda unachokifanya. Kumbuka kitu kimoja hapa, kuwa na hamasa kufanya kitu ambacho unakifanya sasa hivi haimaanishi kwamba ni unakipenda kitu ambacho unakifanya. Sasa wengi huwa tuna judge vitu ambavyo tunavifanya kwa hisia tulizokuwa nazo. Na unakuta kwamba zile hisia tulizokuwa nazo ni hisia ambazo zimetokana na watu wengine. Kwa sababu umeona fulani anafanya jambo fulani na amefanikiwa, basi na wewe kwa shauku ambayo umeipata unaamua kufanya kile kitu, unadhani kwamba kitu unakipenda. Hapana. Na ni idadi kubwa sana watu wengi, hasa wajasiriamali wengi, hatufanyi vitu ambavyo tunavipenda, na mwisho wa siku inatusababisha tusipate mafanikio ambayo tunataka tuweze kuyapata katika maisha yetu. Kitu cha msingi kukizingatia sana sana ni kuhakikisha kwamba unafanya kitu ambacho unakipenda.
Kwa upande mwingine, kama kuna kitu ambacho unakifanya na unajua kabisa kwamba haukipendi, achana nacho. Sasa hapa unaweza kuwa na maswali mengi sana kwamba Lazaro, sasa nitajuaje kwamba kitu unakipenda au sikipendi? Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitumia vikawa ni ishara ya kuweza kujua kwamba kitu ambacho unakifanya ni unakipenda au hukipendi. Cha kwanza kabisa, kitu ambacho unakipenda hauwezi kulazimisha uweze kukifanya, wala hauwezi kujilazimisha uweze kukifanya, wala hauwezi kukifanya kwa miemko. Kitu ambacho unakipenda unakifanya bila kusukumwa. Hauhitaji mtu aweze kusukumwa, kwa sababu tayari ndani yako kupenda kitu fulani na maana tayari unaona picha ya baadaye kitu ambacho unakifanya, au picha ya baadaye matokeo ambayo utapata katika kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo hautasukumwa, kwa sababu vision ya kitu ambacho unakifanya unayo wewe mwenyewe, na unaamini kabisa kwamba nikifanya hiki kitu nitapata matokeo fulani. Kwa hiyo ishara mojawapo ya kwamba kitu ambacho unakifanya kuweza kujua kwamba unakipenda au hukipendi ni kuweza kuangalia ni unasukumwa au usukumwe katika kukifanya. Hicho ni kitu ambacho unaweza kuconsider sana sana. Lakini kitu cha pili pia ambacho unataka kuzingatia wewe kama mjasiriamali au mfanyabiashara, ili uweze kufanikisha au uweze kufanikiwa katika jambo lako, ni kuwa na subira. Wajasiriamali wengi sana tunashindwa kuweza kufanikiwa katika mambo ambayo tunafanya kwa sababu tunakosa kuwa na subira. Na hii sana sana inatokana kwamba tunataka matokeo haraka katika mambo ambayo tunayafanya. Unataka kufanikiwa baada ya mwezi mmoja, unaanza kitu kukifanya leo, unataka kufanikiwa baada ya mwezi mmoja. Kuna mfano mmoja mzuri sana ambao huwa napenda sana kuutumia, hasa kwa wasomi. Mtu ambaye labda ni msomi, unakuta kwamba umekaa shuleni kwa miaka 16, unakuja ukapata cheti chako cha chuo kikuu labda, alafu unaingia kutafuta fursa ya kuweza kufanya ile fursa unaifanya kwa miezi miwili, unakata tamaa, unasema kwamba fursa ni ngumu. Ilikuwaje kuweza kuvumilia miaka yote 16 kumaliza masomo yako na kupata cheti cha chuo au kupata cheti chako certificate ya chuo, lakini ushindwe kuvumilia katika biashara yako kwa miaka mitano, miaka miwili? It's just the matter of mindset, jinsi unavyojiweka. Hakuna kwenye swala la ujasiriamali hakuna kuweza kupata matokeo haraka kama watu wanavyodhani. Kwenye ujasiriamali kuna kuanguka kwingi sana. Kwenye ujasiriamali kuna kufilisika kwingi sana. Kwenye ujasiriamali unaweza ukashangaa tunachukua miaka 15 kuweza kupata matokeo ambayo unadhani unaweza kuyapata kwa sasa hivi. Kuwa mjasiriamali ni tofauti na kuweza kuajiriwa. Kuna tofauti mkubwa sana. Kwa kuna kuhitaji kuweza kuwa na subira kuweza kutengeneza kile ambacho unataka kuweza kukitengeneza katika shughuli yako. Usipokuwa na subira haupaswi kuweza kuwa mjasiriamali. Sifa mojawapo ya kuweza kuwa mjasiriamali ni lazima uweze kuwa na subira, patience. Uweze kuwa na subira na kitu ambacho unaifanya, kwa sababu usitegemee utapata matokeo ya haraka. Mjasiriamali unaweza kushangaa unakaa miaka 5 ndio ukapata matokeo ambayo ukaanza kuona dalili ya kupata matokeo ambayo unatarajia kuweza kuyapata. Muda mwingine unaweza kuhitaji uwezo kata miaka 15 ndio uanze kuvuna matunda kitu ambacho unakifanya. Wengine hata wanaweza kufika hata miaka 20. Ujasiriamali kuna kufilisika kwingi sana. Unaweza kufilisika mara nyingi sana. Unaweza kupoteza fedha, wengine unaweza ukatapeliwa sana. Kwa hiyo unaposhindwa kuweza kuwa na subira katika shughuli ambayo unaifanya, hauwezi ukafanikiwa. Ni lazima uweze kuwa na subira katika jambo ambalo unalifanya ili mwisho wa siku uweze kufanikiwa na uweze kunufaika na matunda ya kitu ambacho uliweza kukianzisha. Kuwa na subira ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Vumilia, kuwa na subira. Vumilia kile kitu, vumilia katika nyakati ambazo unazipitia. Naamini katika picha ambayo ulianza nayo katika jambo lako. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Jambo la tatu ni jifunze kutokana na makosa. Mjasiriamali yoyote yule, mentor wa kwanza au mshauri wako wa kwanza kabisa ambaye atakusaidia kuweza kufanikiwa ni makosa yako. Ni makosa yako. Naomba unisikilize hapa. Mjasiriamali yoyote yule, mentor wako wa kwanza kabisa ni makosa yako. Yaani mshauri wako ni makosa yako. Yaani kama kuna kitu ambacho utaweza kukisikiliza kwa makini sana kama mjasiriamali, ni makosa ambayo unayafanya katika vitu ambavyo unavifanya katika shughuli yako. Penda sana kuweza kujiuliza, penda sana kuweza kuwa na kitu, yani kuweza kujiuliza kwa nini. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana sana. Penda kuweza kujiuliza kwa nini, hapa kuwa na why. Jiulize sana sana, yani kosa lolote ambalo unalifanya kama mjasiriamali, penda kujiuliza ni kwa sababu gani kitu hiki kimeweza kujitokeza? Nimekosea nini hapa?
Nirekebishe kitu gani hapa? Kwa nini ni muhimu sana kwa mjasiriamali? Kwa sababu ndio ambaye itakusaidia uweze kupiga hatua zingine mbele zaidi. Lakini kama ni mtu wa kufanya makosa na unapuuzia katika makosa uliokuwa nayo, unakata tamaa, usitegemee kuja kuanzia kitu kingine pia ukafanikiwa. Kama unashindwa kuweza kujifunza kwa makosa yako madogo madogo sasa hivi, usitegemee kuweza kujifunza kutokana na makosa yako katika jambo lote lile ambalo utalianzisha, jambo lote kubwa ambalo utaweza kulianzisha. Makosa ndo mwalimu wako. Makosa ndo mentor wako wa kwanza kuweza kumsikiliza, haswa kama ni mjasiriamali. Kwa ni lazima uweze kuangalia makosa ambayo unafanya kwamba ndani yake yanakufunza nini. Hakuna mjasiriamali yoyote yule duniani hapa ambaye unamwona kwamba mafanikio yake yameweza kutokea bila kufanya makosa. Lakini usijenge kiburi cha kwamba kila mjasiriamali ni alifanya makosa. Wajasiriamali wengi ambao unaona kwamba wamefanikiwa walifanya makosa na wakajifunza katika makosa ambao waliweza kuyafanya. Ndio maana kuna bwana mmoja alishawahi kusema kwamba kama hautaki kukosea usifanye jambo lolote lile. Yaani kama haupendi kukosea usifanye jambo lolote lile. Lakini kama unapenda kukosea basi fanya jambo lako, kwa sababu kwenye kukosea ndiko ambako unapata majibu ya kuweza kujua ni namna gani utasonga mbele katika hatua zingine zinazofuata. Lakini kama haupendi kukosea usifanye chochote. Acha kabisa. Kama unajua kabisa kwamba mimi sipendi kukosea, usifanye chochote. Mjasiriamali ni mtu ambaye anapenda kukosea kwa sababu ndiko ambako kunampatia majibu ya vitu ambavyo havijui. Hicho ni kitu cha msingi sana sana uweze kukizingatia. Lakini jambo la nne ambalo pia utaweza kulizingatia kama mjasiriamali kusudi uweze kupata mafanikio katika mambo yako ni kuwa na mwendelezo wa kufanya unachokifanya. Kuwa consistency. Kuwa consistency. Sijui kama unanielewa hapa. Kuna baadhi ya video ambazo nilizoka katika YouTube channel yangu kuweza kuelewesha maana ya consistency ni nini. Kufanya kitu kwa mwendelezo. Wengi tunajua kwamba ni consistency. Mfano mzuri, kuna huyu ambaye ni mjasiriamali ambaye ni anauza maarifa. Kuwa consistency sio tu kuposti maarifa ambayo watu waweze kunufaika kutoka kwako. Tunapoongelea kuweza kuhusu kuwa consistency, tunaongelea kuhusu swala la kuwa mbunifu. Kuwa mbunifu. Yaani kuwa consistency ndani yake hauwezi kukosa ubunifu. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana kwa kuwa consistency. Lakini kusema kwamba labda mfano sisi waandishi wa vitabu au waandishi wa makala, kila siku kuposti makala, kila siku kuposti makala, kila siku kuposti podcast, kila siku kuposti video, haimaanishi kwamba wewe ni uko consistency. Kufanya kitu kwa mwendelezo, tukimaanisha ya maana ya consistency, ni kufanya kitu kwa mwendelezo lakini kwa ubunifu. That is consistency. Na ndio kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kupata mafanikio katika jambo ambalo unalifanya. Kama ni motivation speaker na unatengeneza video pamoja na podcast, kwako sisi sio kila siku posti video pamoja na podcast. Lakini ni kuweza kufanya vile vitu vyako kwa ubunifu, kuweza kutengeneza identity yako au utambulisho wako kwa ubunifu, lakini kwa mwendelezo. Unafanya kitu chako kwa mwendelezo, lakini unaongeza ubunifu fulani. Kila siku lazima ujiulize swali. Na hii kwa consistency ni lazima uweze kujiuliza swali kila siku. Kama jana niliweza kufanya kitu fulani, leo ukitaka kuweza kukifanya lazima ujiulize, jana nilifanya nini? Na leo nataka niweze kuweka tofauti gani kwa kitu ambacho ni tofauti na kitu ambacho niliweza kufanya jana. Mfano kama mimi hapa, mfano ukija katika upande wangu, mimi katika utengenezaji wangu wa podcast, video au articles ambazo naziandika, huwa najiuliza maswali kwa kuangalia kitu ambacho nilifanya siku ya nyuma. Jana nimeandika labda article, lakini ile article na ya leo nataka niweze kuonyesha tofauti gani. Sasa ukija katika upande wa mjasiriamali, mfano mjasiriamali ni lazima uweze kujitangaza. Ni lazima uweze kutafuta soko ya bidhaa la bidhaa ambayo unayo. Sasa ni lazima uweze kujua mimi kama mjasiriamali nitatangazaje bidhaa yangu kwa utofauti ambao utakatch attention ya mtu kuweza kuhitaji kwamba na provide, kuweza kuhitaji kujua na provide huduma gani au bidhaa gani. Jana labda niliweza kujipromote kwa kutumia video. Leo nataka nijipromote kwa kutumia article.
Au leo unasema nataka pia niweze kujipromote kwa kutumia video tena. Je, katika video ya jana naweza kujipromote kwa namna gani? Leo nije kwa style gani ambayo ita create attention kwa mtu kuweza kunisikiliza? Jana niliuza bidhaa zangu kwa muundo fulani. Jana niliuza bidhaa zangu labda kwa kujitangaza kwa style fulani. Leo najitangaza kwa style gani pia tofauti na ya jana? Niweze create attention kwa watu. Ndio kitu cha msingi sana kuweza kujiuliza. Useme kwa consistency sio tu kufanya kitu kila siku kwa mwendelezo. Hapana, lazima uweze kuwa creative. Na lazima pia uweze kujiuliza ni tofauti gani ambao leo unauweka tofauti na kitu ambacho uliweza kufanya jana. Hivi ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana uweze kunisikiliza. Kama ni mjasiriamali, jiulize style yako ya kuweza utafutaji wa masoko kwa bidhaa zako ni za namna gani? Unaangalia washindani wako wanajitangazaje? Wewe kila siku utatumia mbinu gani kuweza kujitangaza? Kwa sababu hapa ni kuongezea kitu kimoja kwa mjasiriamali ambao unapenda kujitangaza. Kuweza kujitangaza siku moja haiwezi ku create attention kwa watu. Hasa inategemea na mtandao ambao umeweza kuchagua. Inawezekana kuna watu ambao wanaingia kwenye mtandao ambao umeweza kujichagua kuweza kujipromote kwa mara moja kwa wiki. Kuna wengine wanaingia mara mbili kwa wiki. Wewe unajipromote mara moja kwa wiki. Hapo huwezi kuwa consistency. Tafuta kitu ambacho unajua kuna kitu moja ambacho kuna principle moja ambayo huwa mimi napenda kuitumia sana. Unajua ukitaka mtu aweze kunote kwa kufanya kitu kwa mwendelezo, mfano kama kwenye WhatsApp, mimi huwa napenda sana kuitumia WhatsApp. Ndio maana kama utakuwa umesoma kitabu changu cha WhatsApp yenye faida, kwa kitu ambacho nimeweza kusisitiza sana kuhusu consistency. Mfano kwenye WhatsApp, nikupe mfano kwenye WhatsApp. Kwa consistency mimi huwa ni lazima kila siku niweze kushare na watu video ambayo nimeweza kuandaa, article au quotes zangu au podcast zangu. Lakini kumbuka sio kila mmoja atapenda kitu ambacho unakifanya. Kuna watu watakereka sana. Kila siku akiwa anaona kitu chako atakereka sana. Lakini itafika kipindi kama kwa consistency, kama ile kufanya kitu chako kwa mwendelezo, kutakuwa kuna ubunifu, kitafanya wale ambao walikuwa wanakuchukia waweze kupenda. Na pale ndo unapata waumini wa kuweza kutaka kwamba huyu bwana huyu ni nani? Anafanya kitu gani? Au ana bidhaa gani? Kwa sababu gani anajipromote namna hii? Japo mara ya kwanza wanaweza kukuchukia sana. Mfano hata kwenye Facebook kama mjasiriamali, Facebook unaweza ukashangaa kwamba una post kila siku. Watu wakawa hawakutilii maanani kabisa. Na ukawa upate matokeo mazuri kabisa kwa watu. Lakini kadi kila siku unavyokuwa consistent kuweza kupost kitu chako, matangazo yako kwa ubunifu, ndivyo unavyozidi kushawishi watu wataka kuweza kujua wewe ni nani, au biashara yako inahusika na nini, au una provide huduma gani. Kwa kufanya kitu chako kwa mwendelezo, lakini ndani yako kuweka ubunifu, itakusaidia kuweza kupata mafanikio kwa kitu ambacho unakifanya. Sio kwa wiki unafanya mara moja. Wewe mjasiriamali una bidhaa na huduma ambayo una provide kwa wiki unajipromote mara moja. Au unashangaa una post yako ya kuweza kujipromote ambayo kila siku ni ile ile. Hauwezi wa create attention ndugu yangu. Ni lazima ubadilike. Kwa consistency, lakini ubadilishe namna unavyojitangaza kwa watu. Post zako hizo tofauti, kila siku tafuta njia ya kuweza kufanya mtu aweze kujua huyu ni nani. Tafuta njia ya kuweza kujua huyu mtu anatoa huduma hii kwa sababu gani. Tafuta njia mtu aweze kujiuliza kwamba hii huduma ya mtu anayetoa iko wapi, nataka niweze kukutana na huyu mtu. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana sana. Kwa kurudia, kwa yule ambaye inawezekana labda alikuwa ni late kuweza kufuatilia mafunzo haya. Kitu cha kwanza kabisa, wewe kama mjasiriamali na unatafuta mafanikio kwa kitu ambacho unakifanya, zingatia kufanya kitu ambacho unakipenda. Hiki ni kitu cha kwanza kabisa. Zingatia kufanya kitu ambacho unakipenda, kitu ambacho una passion nayo, kitu ambacho hata kama hautalazimishwa na mtu au hata kama kwamba siku nyingine unajikuta kwamba hauna hulka ya kuweza kufanya, lakini unaweza ukakifanya. Tafuta kitu ambacho unakipenda, kitu ambacho hautasukumwa kuweza kukifanya, kitu ambacho ukiamka utaifanya kwa sababu unaona kitu fulani ndani yake. Tafuta kufanya kitu ambacho sio lazima upongezwe ndio ukifanye, lakini hata kama hutapongezwa lakini utakifanya. Tafuta kitu ambacho utakifanya kwa sababu unataka kuweza kuimpact maisha ya watu fulani, kwa sababu siku zote kitu chochote kile ambacho unakipenda, cha kwanza tayari ni unaona kina impact kwa maisha ya watu wengine, kwa sababu mafanikio katika kitu ambacho unakifanya haiji kwa kukitenda kile kitu chenyewe tu, lakini kinakuja ukifanya kile kitu kwa watu wengine, na matokeo watu wengine wanayoyapata ndio ambayo yatasababisha mafanikio kwako. Kitu cha pili, Kuwa na subira. Tambua kwamba mafanikio hayaji kwa haraka. Kuwa na subira, kuwa na subira, amini katika kile kitu ambacho unakifanya. Usitake mafanikio haraka katika kitu ambacho unakifanya. Kuwa na subira, lakini kuwa na malengo ndani yake pia. Kuwa na mpango mikakati ya kitu ambacho unakifanya. Na zingatia katika hilo, fanyia kazi. Usitake mafanikio haraka. Wala usitake kulinganisha na mtu mwingine, mbona wewe alifanikiwa haraka na mimi kwa nini sifanikiwi? Hapana, kuwa na subira kitu ambacho unakifanya. Cha tatu, jifunze kutokana na makosa. Makosa ndo mwalimu wako, makosa ndo mentor wako. Furahi sana unapofanya makosa, kwa sababu hakuna mafanikio bila makosa. Sio kama utakuwa unanielewa hapa. Mafanikio yote yale ambayo unayaona duniani ni yanatokana na makosa. Yaani makosa ndio huwa huanza, ndio mafanikio hufuata. Sio mafanikio mafanikio, hapana. Ni makosa ndio mafanikio. Lakini makosa yanapojitokeza, kujifunza wewe lazima uweze kujiuliza ni kwa sababu gani yale makosa yanaweza kujitokeza. Kitu gani ambacho kinasababisha uweze kufanya makosa yale? Kuna funzo gani ndani ya makosa ambayo unaweza kuyafanya? Urekebishe nini? Hicho ni kitu ambacho ni cha muhimu sana sana. Cha mwisho ni kwamba kuwa na mwendelezo wa kufanya unachokifanya. Kuwa consistency. Kuwa consistency, lakini uwe na ubunifu katika mwendelezo wa kitu ambacho unakifanya. Hivi ni vitu vya msingi sana sana ambavyo unataka kuweza kuvizingatia kama mjasiriamali mwenye shughuli fulani ambayo unaifanya. Zingatia sana vitu hivi ambavyo nimeweza kufundisha katika siku ya leo. Ni maana kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza na inawezekana kuna vingine ambavyo uko unavijua pia, lakini nimeweza kuongezea knowledge ya kuweza kujua ni sehemu gani ambazo unapaswa kuweza kuongeza maarifa yako kusudi uweze kusonga mbele zaidi. Mr. Abdalla Mongola, ningependa kukaribisha kama utakuwa na swali lolote la kuweza kuniuliza au kuchangia katika presentation yetu ya siku ya leo. Karibu sana Mr. Abdalla. Mr. Abdalla, sio kama utakuwa unanisikiliza? Karibu sana. Naona Mr. Abdalla atakuwa Mr. Abdalla, karibu.
Mimi shukuru kwa
Mr. Lazaro Mnyambo,
Naam, naam.
naona umeingia darasa ndo liko mwishoni. Nisema uzuri wake kwamba somo hili tutaliupload kwenye YouTube.
Ah.
Tutaliupload kwenye YouTube. Ngoja tuone, naona Mr. Abdalla ametoka hewani, lakini ngoja akirudi pia tuweze kumsikiliza. Anaweza kana na kitu cha kuweza kuchangia na ukasikiliza pia ukajifunza mawili matatu pia hapa.
Mm. Okay.
Mr. Abdalla, karibu tena. Naona mtandao wako hauko vizuri. Karibu sana.
asante, na nianze kwa kushukuru kwa kunikaribisha hapa kuzungumza, lakini ni swali langu ni moja tu kwenye upande wa kujifunza kutokana swali langu mimi ni moja tu kwenye upande wa kujifunza kutokana na makosa.
Karibu sana.
Hapa nilikuwa nahitaji elimu zaidi kidogo ili niweze kusaidika.
Ndio. No, naona mtandao hauko vizuri. Naona mtandao hauko vizuri, labda ngoja
Makosa haya. Yani ningefafanuliwa vizuri kidogo, maana hii do that kufa kuwa na
naomba Mr. Abdalla uweze kurudia swali lako, maana hapa mtandao haukuwa vizuri hapa, sikukusikiliza vizuri.
nauliza swali langu liko hapa kwenye kujifunza kutokana na makosa.
Sawa sawa.
Labda ni makosa gani ambayo tunaoweza kujifunza kutokana na makosa tunayofanya kwenye masuala ya ujasiriamali? Sababu wengine unaweza kuwa unafanya kosa na hujui kama hilo ni kosa.
Okay. Okay.
Lakini kupenda ninachokifanya napenda. Kuwa na subira, nina subira kweli kweli.
Kuwa na mwendelezo wa kufanya unachokifanya, I always do that.
Sawa.
Lakini hii kujifunza kutokana na makosa, hapa ungenifafanulia vizuri zaidi.
Sawa sawa, Mr. Abdalla. Kuna kitu hapa ambacho nataka niweze kukuelewesha kwenye kujifunza kutokana na makosa. Na makosa yako unawezaje ukayatambua? Kuna bwana mmoja nakumbuka wiki iliyopita alishawahi kuniuliza Lazaro kwamba akaniambia, Lazaro, hivi mimi nawezaje nikajua kwamba narudi nyuma katika shughuli zangu? Nikamwambia kwamba ukitaka kujua kwamba unarudi nyuma katika shughuli zako ni pale unapoacha kufanya mambo ambayo ulikuwa unaona yanakusogeza mbele. Umeona? Sasa kwa mjasiriamali kujifunza kutokana na makosa yako lazima, hauwezi kusema kwamba makosa huyajui. Kwa sababu kama ulianza jambo lako, shughuli yako yote ya kijasiriamali, inawezekana kama ni biashara fulani ambayo umeanzisha, una bidhaa fulani. Tuchukulie mfano, umejiwekea malengo kwamba mimi katika bidhaa ambazo naziuza nataka kila wiki niweze kuuza bidhaa labda ya 50 au 100. Na wiki ya kwanza ukauza bidhaa 50 vizuri kweli zikaenda. Wiki ya pili ukauza bidhaa 50. Wiki ya tatu ya nne katika mwezi haujauza bidhaa zako 50 kutokana na malengo ambayo umeshajiwekea, kwa sababu makosa yako utatambua kutokana na malengo ambayo uliweza kujiwekea. Sasa kama wiki ya kwanza uliuza bidhaa zako 50 ukawa umelenga lengo lako ulikuwa umejiwekea, wiki ya pili ukauza bidhaa 50 pia, wiki ya tatu ya nne ya tano pia hauzi bidhaa 50. Ina maana tayari hapa kuna kosa ambalo unalifanya, ndio maana mwisho wa siku hufikii malengo uliokuwa nayo katika shughuli yako ya kijasiriamali yote ambayo unaifanya. Kwa hilo tayari ni kosa. Kwa hiyo lazima urudi uweze kujiuliza ni kwa sababu gani wiki ya kwanza na ya pili niliweza kuuza bidhaa 50 vizuri, lakini wiki ya tatu ya nne na kuendelea siuzi sasa hivi bidhaa vizuri tena, siuzi bidhaa zile 50 kama malengo yangu niliokuwa nayo. Lakini kwa mtu binafsi kama mjasiriamali pia unaweza ukajiwekea malengo, unaweza ukajiwekea malengo katika upande wa kipato ambacho unacho, si ndio? Mimi katika biashara yangu nataka kila muda katika kipato ambacho nakipata niweze kuweka akiba shilingi labda tuseme shilingi 10,000 kila wiki, kila siku, si ndio? Lakini kila wiki umesema kwamba ujiwekee shilingi 10,000. Wiki ya kwanza umeanza umeweka akiba vizuri sana shilingi 10,000 kutokana na kipato ambacho unakipata. Tuseme katika ile tunasema ni income yako ambayo unaipata, kipato chako ambacho unakipata. Ukawa uko vizuri katika kuweka shilingi 10,000 kama akiba, kwa sababu umejua kwamba mimi katika biashara yangu kila siku ninapoifunga nataka niwe na save shilingi 10,000. Wiki ya kwanza umeanza vizuri. Wiki ya pili ukawa unasuasua, leo unaweka kesho uweki. Kwa hiyo ukishaona hivyo tayari jua wewe ni makosa yako, kwamba lengo ambalo ulikuwa umejiwekea kuna makosa ambayo unafanya, mwisho wa siku unashindwa kuweza kuweka akiba ambayo kwa ushajiwekea. Kwa hiyo lazima uweze kurudi ujiulize. Ndio maana nikwambia kwamba kwenye kujifunza kutokana na makosa yako, kwa nini ni muhimu sana sana? Kwa sababu kama lengo lako unaona mara kwanza uko unalifanyia vizuri, alafu mara pili unaona haliendi kama ulivyokuwa unahitaji, lazima kwa kuna sehemu ambayo unafanya makosa. Kwa hiyo utajifunza kutokana na makosa yako, kutokana na malengo uliokuwa nayo. Kutokana na malengo uliokuwa nayo. Na ni ngumu sana kuweza kujua kosa kama huna lengo. Kama una lengo huwezi ukajua kosa lako. Kwa sababu utakachokifanya unaona ni sahihi kwa sababu hauna malengo yoyote. Lakini kuweza kufanya makosa na kujifunza katika makosa yako, ni lazima uweze kuwa na malengo katika kitu ambacho unakifanya. Malengo yanaweza katika kipato ambacho unakipata katika shughuli yako ya kijasiriamali, labda katika mauzo yako, labda ni kuweka akiba, labda ni kwenye kufanya mauzo mazuri, labda ni kufanya kwenye kufanya prospecting, labda kuongea na wateja, labda nataka wiki hii niweze kuongea na wateja 50. Nataka niongee na wateja. Mfano mimi kuna wakati mmoja nilikuwa nafanya network, hizi biashara za network marketing. Kwa mwezi mzima nilikuwa na list ya watu 100 ambao nilikuwa naongea nao. Na nilikuwa naongea nao. Lakini nikiona kwamba nimeshuka kwenye mwezi mmoja nimeongea na watu chini ya watu 100, lazima nijiulize ni kwa sababu gani miezi iliyopita nimeongea na watu 100, alafu sasa hivi nimeongea na watu 10 mwezi mzima. Kwa lazima kuwa kuna makosa ambayo nimeyafanya kutokana na lengo ambalo nilikuwa nimejiwekea. Kwa lazima nirudi nijiulize kwa sababu gani hapa imekuwa ni hivi. Mara ya kwanza, wiki ya kwanza na pili, mwezi wa kwanza na mwezi wa pili nilifanikiwa kuweza kuongea na watu 100, nilifanya nini? Je, wiki hii ya tatu na ya nne ambayo sijafikia malengo yangu ya kuongea na watu 100, ni vitu gani ambavyo sijavifanya kama ya mwezi wa kwanza na mwezi wa pili?
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana sana kuweza kuangalia. Sijui kama utakuwa unaelewa hapa Mr. Abdalla.
Mimi nakuelewa vizuri, nakuelewa vizuri.
Ndio. Kuna nyongeza yote labda ya swali?
Kuelewa kitu hapo, nimejifunza kupangilia malengo, kuweka akiba, kuchunguza kulingana na malengo yako, yani ya kila siku. Yale malengo yangu ya kila siku lazima niangalie kama kuna sehemu imepungua, basi hapo ndo niomba.
Ndio.
Halo? Mimi kwa leo sina swali lingine, nashukuru tu, nashukuru kuna kitu nimejifunza, nitakichukua nitakifanyia kazi.
Basi na mimi nashukuru sana kwa muda wako kuweza kuungana na sisi katika siku ya leo, na usiache pia kuweza kushare na wenzako masomo haya.
Ndio,
Uzuri kwamba somo hili nitaliweka kwenye YouTube channel yangu, utalikuta kule pia, unaweza ka revise pia taratibu.
hamna shida kaka.
Haina shida. Nashukuru sana kiongozi.
Asante, asante sana.